Wanaharakati na wapiganaji wa Ansarullah ya Yemen ambao pia wanajulikana kama Wahouth wamesema kwamba ndege yao isiyokuwa na rubani iligonga shabaha muhimu katika mji wa Ashdod wa Israel. Hii ni katika kile wanachosema kwamba wanalipa kisasi kutokana na madhila wanayofanya Israel katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza, hasa kwa Waislamu. Kikosi cha UAV cha wanajeshi wa Yemen kimefanya operesheni maalum ya kijeshi kulenga shabaha nyeti ya adui Israel katika eneo la Yafneh la Ashdod kusini mwa eneo la Yafa katika eneo la Palestina ambalo linakaliwa kwa mabavu na Israel, ilisema taarifa hiyo. Taarifa hiyo imezidi kueleza kwamba mpango wao huo ulikuwa ni katika kulipiza kisasi baada ya Israel kufanya maovu katika ukanda wa Gaza, lakini pia hata Lebanon na mataifa mengine ya Kiislamu katika ukanda wa Gaza, na wakati huu wakiiteka Syria hasa katika maeneo ya Golan Heights. Jumapili iliyopita Wahouth walitangaza kwamba wao pamoja na makundi yenye silaha ya Iraq walifanya mashambulizi kusini mwa Israel. Kombora la Wahouth zinalofahamika kama Zulfikar lilirushwa kuelekea Israel. Picha iliyotolewa na ofisi ya vyombo vya habari vya wanamgambo hao ilieleza kwamba mpango wao wa sasa ni kuhakikisha wanashambulia katika maeneo nyeti ya Israel na kuhakikisha kwamba jeshi la Israel linaondoka katika ukanda wa Gaza, lakini linajiondoa katika maeneo yote ambayo si ya kwao katika sheria za kimataifa. Wahouthi ambao wanadhibiti eneo la kaskazini mwa Yemen wameapa kuendelea kuishambulia Israel hadi pale usitishaji wa mapigano utakapokamilika katika ukanda wa Gaza, na wamesema kwamba mpango wao ni kuhakikisha kwamba Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, anasitisha mapigano katika eneo la Mashariki ya Kati. Mazungumzo ya kusitisha mapigano yamekwama tangu mwezi Agasti baada ya wapatanishi kuja na toleo jipya la mkataba wa amani uliotangazwa na Rais wa Marekani Joe Biden mwishoni mwa mwezi Mei, ambao ulikuwa na ratiba ya kina na maeneo ya kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel kutoka Gaza. Mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, Israel ilikabiliwa na shambulio la roketi ambalo halijawahi kutokea kutoka ukanda wa Gaza. Aidha, wapiganaji wa Hamas walijipenyeza katika maeneo ya mpakani wakafyatua risasi kwa wanajeshi na raia na kuchukua mateka. Mamlaka za Israel zimesema kuwa takribani watu 200,000 waliuawa wakati wa uvamizi huo. Kujibu, vikosi vya ulinzi vya Israel vikaanzisha operesheni ya upanga wa chuma katika ukanda wa Gaza na kutangaza kizuizi kamili cha eneo hilo. Idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya Israel imefikia zaidi ya 44,000 na hii ni kulingana na mamlaka za afya za eneo hilo. Licha ya mashambulizi ya hivi karibuni ya Wahuthi wa Yemen huko katika maeneo ambayo yanakaliwa kwa mabavu na Israel, lakini pia kundi hilo la Kihuthi wakati huu limekuwa likipambana sana na majeshi kutoka nchini Marekani na yale ya Uingereza. Hata hivyo, meli ya Kimarekani ya USS Abraham iliripuliwa katika mwezi uliopita na kundi hilo la Wahouthi, lakini ilikuwa ni katika mpango wa kusema kwamba watahakikisha meli zote ambazo zinakatiza kuelekea katika baadhi ya mataifa ikiwemo Israel haziwezi kukatiza tena, kwani mpango wao ni kupeleka silaha zaidi kwa taifa hilo la Kiyahudi na kusababisha mauaji katika ukanda wa Gaza na Mashariki ya Kati kwa ujumla. Hata hivyo, Marekani pamoja na Uingereza zilirusha makombora kuelekea katika baadhi ya maeneo waliohisi kwamba ndiyo makao ya Wahouthi huko nchini Yemen, lakini kimsingi waliharibu miundombinu ya raia wasiokuwa na hatia na kufanya mauaji ya raia kadhaa katika maeneo hayo nchini Yemen. Basi mtazamaji, nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.